It's another day, another time, tunakutana ndani ya The Infotainment Show kupitia kituo chako pendwa cha Kuchie Burudani. Mimi ni yule yule Bin Faidha, ukiwa nami kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi. Kule Instagram, Facebook, TikTok na X tunapatikana kwa jina la Kuchie Burudani, lakini vile vile YouTube tunapatikana kwa jina la Kuchie Burudani. Hizo ni kurasa zetu mama, zote tunapatikana kwa jina la Kuchie Burudani, lakini vile vile unaweza ukanifuatilia Bin Faidha kupitia Instagram yangu, unapatikana kwa jina la Official Kuchi. Yes, utakuwa umetisha kinoma noma, sio mchezo. E bwana, leo ndani ya Infotainment Show tupo na Rayvanny Chui all the way from Next Level Music. Ya Rayvanny amekuja na bonge moja la ngoma linalokwenda kwa jina la Hongera. Yes, ngoma inakwenda kwa jina la Hongera, naona inafanya vizuri sana katika digital platform zote, hasa hasa YouTube, Boomplay na Audiomack. Ya, so nikaona jambo la msingi ni kuhakikisha kuwa naileta ndani ya The Infotainment Show ili tuichambue kwa pamoja. Yes, hii ni Hongera na inavyoonekana kwamba anamwimbia msichana au mwanamke ambaye amepata ujauzito. So nini kilichoimbwa humu mimi sijui, ndio maana nikasema nimeleta hapa ili tuichambue kwa pamoja. So enjoy the show.
Hongera unaitwa mama, unaitwa mama leo, unaitwa mama, unaitwa mama leo. Hongera unaitwa mama, unaitwa mama leo, unaitwa mama, unaitwa mama leo. Furaha pande zote, sio kwa babu, bibi, baba, mama, imekuja baraka kwenu, Mungu amemleta mwana. Tiamo tanto, wewe na yeye mnaendana, mpate katoto afkasi kawaite baba na mama. Nikiona tumbo lako, tabasamu lako, kweli kitanda hakiongopei. Nasubiri siku yako uzae bebi wako, zawadi kemkem tukugei. Uzuri wa sura yako na mtoto wako, kweli damu haiongopei. Nikiona pua yako, domo, macho yako, hakuna haja ya DNA. Hongera unaitwa mama, unaitwa mama leo, unaitwa mama, unaitwa mama leo. Hongera unaitwa mama, unaitwa mama leo, unaitwa mama, unaitwa mama leo.
E bwana, sio mchezo, e bwana, sio mchezo. Rayvanny Vanny Boy Chui ajaja kinyonge kabisa. Kiukweli mimi sijategemea kama angekuja na bonge moja la ngoma kama hili. Na hii naona wakina mama wajawazito sasa wamefikiwa. Wamefikiwa. Rayvanny Boy kawafikia. Rayvanny Boy anadondoka kwenye vesi ya kwanza, anakwambia furaha pande zote, sio kwa babu, bibi, baba, mama, imekuja baraka kwenu, Mungu amemleta mwana. Te amo tanton, wewe na yeye munaendana, mpate katoto hafkasti, kawaite baba na mama. So unaweza ukaona kwamba anaelezea ni furaha kwa watu, bibi, babu, baba, mama, kwa kuja baraka, kwa maana Mungu anamleta mwana na vitu kama hivyo. Na hii Te amo tanton bila shaka itakuwa ni Kifaransa. So wadau wangu wa Kongo, naomba msiniangushe wadau wangu wa Kongo, Kongo Kinshasa na maeneo mengine yote wa Kongo, msiniangushe, niambieni hapo kwenye uwanja wa comment Te amo tanton ina maana gani? So Rayvanny ya kuishia hapo, anakwambia nikiona tumbo lako, tabasamu lako, kweli kitanda hakiongopi. Nasubiri siku yako uzae bebi wako, zawadi kemkem tukugee. Uzuri wa sura yako na mtoto wako, kweli damu haiongopi. Nikiona pua yako, domo, macho yako, hakuna haja ya DNA. So unaweza ukaona kwamba anaelezea sifa kwa maana muonekano wa huyu mwanamke. So hivyo vitu anategemea kuviona kwa mtoto wake, na in case ikiwa hivyo basi haina haja ya DNA. So inawezekana haja ya DNA vile vile anazungumzia kwa baba, kwa sababu kama kwa mama, mama always atazaa mtoto, haina haja ya DNA, kwa sababu sikazaa bwana. Lakini kwa baba bila shaka atakuwa anazungumzia baba kwamba baba pua, mdomo ule na nini. Kwa hiyo vikitokea kwa mtoto basi hakutokuwa na haja ya DNA. Umeona bwana. Na mwanzoni kabisa Rayvanny Vanny Boy ameanza na chorus.
Ameanza na chorus yake slowly, yani mdogo mdogo, sio mchezo. Ameimba kwa hisia sana humu ndani, anakuambia hongera unaitwa mama, unaitwa mama leo. Hiyo imerudiwa takriban mara nne, lakini vile vile baada ya verse ya kwanza anakuja na huwa na chorus.
Pole najua leba ni mateso, vumilia utaseto, kuwa mama kitu special, mtoto taifa la kesho. Kama alivyokupenda mama, nawe mpende mwanao, ataishi kama yuko peponi, upendo wako ukiwa ngao. Na mapenzi ya wazazi yadumu sana, ugomvi achana nao. Mpendane toka moyoni, msiishie kwa mitandao. Nikiona tumbo lako, tabasamu lako, kweli kitanda hakiongopei. Nasubiri siku yako uzae bebi wako, zawadi kemkem tukugei. Uzuri wa sura yako na mtoto wako, kweli damu haiongopei. Nikiona pua yako, domo, macho yako, hakuna haja ya DNA. Hongera, unaitwa mama, unaitwa mama leo, unaitwa mama, unaitwa mama leo. Hongera, unaitwa mama, unaitwa mama leo, unaitwa mama, unaitwa mama leo.
That's Vanny Boy all the way from Next Level Music. E bwana, sio mchezo, sio mchezo. So Vanny Boy amedondoka kwenye verse ya pili, anakwambia kwamba pole, najua leba ni mateso, vumilia utaseto. Kuwa mama kitu special, mtoto taifa la kesho. Kama alivyokupenda mama, na wewe mpende mwanao, ataishi kama yupo peponi, upendo wako ukiwa ngao. Na mapenzi ya wazazi yadumu, na mapenzi ya wazazi yadumu sana, ugomvi achana nao, mpendane toka moyoni, musiishie kwa mitandao. So unaweza ukaona anamjaribu kumencourage, anajaribu kumpa moyo kwamba leba ni mateso, lakini avumilie ataseto. Anampa moyo vile vile kwamba mtoto ni kitu special kwa kuwa ni taifa la kesho. Lakini hakuishia hapo, akazidi kumencourage na kumwambia kama alivyompenda mama basi na yeye ampende mtoto wake, lakini vile vile akaenda mbali zaidi kwa kumuhusia yeye na mpenzi wake kwamba wapendane upendo kutoka moyoni na wasiishie tu kwenye mitandao na vitu kama hivyo. So wanasema kwamba nikiona tumbo lako, tabasamu lako, kweli kitanda hakiongopi, nasubiri siku yako uzae bebi wako, zawadi kemkem nikugee, uzuri wa sura yako na mtoto wako, kweli damu haiongopi, nikiona pua yako domo lako, I mean, nikiona pua yako domo macho yako, hakuna haja ya DNA. So haya ni baadhi ya maneno ambayo yalikuwepo kwenye verse ya kwanza, amekuja amedondoka nayo kwenye verse ya pili, alafu then baada ya hapo akaja akaua na chorus kali yenye unyama mwingi sana ya na ngoma inakuwa imeishia hapo. So huyo ndo Vanny Boy all the way from Next Level Music, unaweza ukamuita Chui bwana, sio mchezo, sio mchezo. Hii nyimbo so far wakina mama wengi wanaipenda sasa hivi wajawazito na vitu kama hivyo, so kwenye zile baby shower kama sikosei, sijui na vitu kama hivyo, itakuwa ishapatikana nyimbo yao. Lazima itatumika, kwani hakuna namna utaepukana na hongera. Lazima hongera kwake Vanny ihusike kwa namna moja au nyingine. So vile vile tunaweza tukaona kwamba nyimbo yenyewe itakuwa na maisha marefu. Tunaona nyimbo za namna hii, alikuwepo nyimbo ya Banana Zorro mama, ikaja Ommy Dimpoz mama, tunaona zinaishi yani miaka yote, yani inapotokea tukio la mama basi lazima zita play part. Lakini vile vile Vanny Boy amekuja na hongera, hongera kwa maana anamsifia mama mjamzito ambaye anaelekea kujifungua. So kiukweli bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma, na ni ngoma so far kwa mwaka huu inaungana na ngoma ya Jux, ngoma ya Jux iliyotoka latest yake ile, ambazo watu sasa wanahusisha kwamba kama wamewaimbia maex wao. Hiyo kwa mujibu ya watu, lakini sisi hatusemi hivyo. Sisi tunasema Vanny Boy ni msanii na anaimbia jamii, so huyo alomwimbia vile vile anaweza akawa yoyote miongoni mwa wenye jamii.
kwenye jamii na nje hapo. So Vanny Boy amekuja na ngoma yake Hongera, inapatikana katika digital platform zote. Unaweza ukaenda ukaifuatilia, ukaidownload na kustream. Yeah, so the Infotainment Show kwa sasa haina la ziada. Ulikuwa na mimi Bin Faidha kuanzia mwanzo mpaka tunapoelekea tamati ya kipindi. Yes, kule Instagram, TikTok, Facebook na X, YouTube tunapatikana kwa jina la Kuchie Burudani, lakini unaweza ukanifuatilia Bin Faidha kupitia Instagram yangu ya official Kuchi. Yeah, so till next time nafikiri. Ciao.